Ni asilimia kubwa kila unapoingia kwenye maombi ya kufunga, yale ambayo ni maombi serious kabisa, kufunga na kuomba, vita huwa inaongezeka. Namaanisha kwamba mtu ambaye haombi, kuna uwezekano mkubwa akaishi kawaida, akapitia maisha yana challenge lakini za kawaida sana. Lakini mtu muombaji, katikati ya mzigo wa kuomba na kufunga, vita inaweza ikainuka ni kubwa sana, na mpaka mwenyewe ukaanza kujiuliza, hii vita chanzo chake ni nini? Kwa nini niko katikati ya kuomba alafu haya yote yanainuka kwa ajili yangu mimi? Maisha halisi ya Yohana Mbatizaji alikuwa ni kula nzige na asali, alikuwa akiishi nyikani, na maanisha alikuwa ni mtu mfungaji. Lakini kwa sababu ya kuomba kwake sana, tunakuja kumwona binti tu asiyemjua Yohana, asiyekuwa na ukaribu na Yohana, hajatendewa baya na Yohana, lakini anainuka anadai kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ninayekushirikisha maarifa haya naitwa Pastor Philip Mbasha au Nabii wa Ndoto. Nimejaribu kufanya utafiti mwenyewe kabisa. Kipindi ukiwa hauombi, vita yako pia inakuwa ni ndogo sana. Kabla sijakuelezea sababu kwa nini vita inakuwa kubwa, lazima ujue kwamba unapoingia kwenye kuomba, kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umeongezeka sana. Sasa ukiwa umeongezeka kiwango cha kufunga, fahamu pia na adui naye panga mbinu za kuweza kukuzuia wewe usikue. Mtu anayefunga kwenye ulimwengu wa roho ni mkubwa sana, anaongezeka nguvu, anaongezeka kimo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio pale ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao mji na kuweka akiba. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Unapokuwa mwombaji, ukiongezeka kwenye ulimwengu wa roho, na adui naye anafikiria jinsi ya kukutenda kwa akili. Sasa kwa mantiki hiyo, nilikuwa na kuwekea msingi uweze kujua wewe mtu ambaye ni mwombaji kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mtu hatari sana na unakuwa na nguvu ya tofauti kabisa. Sasa acha nilete jibu au sababu kwa nini mtu anapokuwa amefunga, yuko kwenye kuomba, vita yake inaongezeka zaidi. Kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu unakuwa umetangaza vita. Namba moja, unakuwa umetangaza vita. Yaani wewe mwenyewe unakuwa umetangaza vita. Unapotangaza vita, usitegemee kwamba maadui watakaa kimya. Jifunze kwa Musa. Musa alipofika kwa Farao akamwambia Farao, waruhusu watu waende wakamwabudu Mungu wao, waruhusu watu waende katika nchi ya kwao. Yaani kitendo cha kuongea tu vile Farao, kitendo cha kuongea tu vile Musa, Farao alireact moja kwa moja. Tunaona kilichofuata sio kuruhusu waondoke, ila kilichofuata ni vita ndo ikaanza, mapigo yakaanza kutoka katika nchi ya Misri. Kila alichokifanya Musa kupitia Mungu wake, na Farao naye alifanya kupitia miungu ya kwake. Lazima uelewe kwamba unapoingia kwenye maombi, unataka ujitoe kwenye madhabahu fulani, unakuwa umetangaza vita. Unataka ufanikiwe, unatangaza vita ya wale ambao walisema usifanikiwe. Unaomba maombi ufanikiwe, unakuwa umetangaza vita juu ya wale waliosema usifanikiwe. Unaombea uzao, unaombea ndoa, unaombea kazi, unaombea biashara. Kwa kuna watu ambao tayari wao walishasimama wakaweka madhabahu ya wewe kutokufanikiwa. Sasa unapoenda nawe kuingia kwenye kufunga na kuomba, ni dhahiri kabisa unakuwa umetangaza vita dhidi ya wao adui zako. Ukiwa umetangaza vita, fahamu ile madhabahu unayotamkia vita kwenye ulimwengu wa roho pia huwa ina sehemu za kushirikiana. Fahamu kabisa juu ya hiyo madhabahu unayotangaza vita juu yake. Madhabahu zote za giza huwa zinashirikiana. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 24. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Mbeleni anasema hata afikapo akaiona imefungwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa ni mbaya kuliko ya kwanza. Huu ni mfumo tu wa mapepo. Tunaona mapepo vile kumbe yana ushirikiano. Unapolitoa pepo moja linaenda kukusanya wengine wenye nguvu zaidi ya yeye, linarudi. Sasa na wewe unapoingia kwenye kuomba, unaombea madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya uchawi. Kwa unaomba, unavuruga kambi za wachawi. Mchawi yeyote ambao utamtamka, ukamgusa, ukamchoma kwa moto, ukaharibu maskani ya kichawi, fahamu wale wachawi wanaoshirika na wachawi wengine wanaenda kwa mchawi mkuu zaidi, au wanaenda kwa ufalme zaidi wa kipepo. Kwa hiyo wanapokuja kukutana wote kwa pamoja, fahamu kwamba wameshaunganisha nguvu, lazima ile vita itaongezeka, itakuwa ni kubwa zaidi, kwa maana jeshi la nguvu ya giza limeshaongezeka. Hata mapepo unapoyafukuza, yale mapepo yana wazazi wao.
Yaani mtu anayeyafuga mapepo ndio mmiliki wa yale mapepo. Kwa hiyo unapoyafukuza hapa, yakiondoka yakirudi kwa yule mtu, lazima apate taarifa. Anapopata ile taarifa, huyarudisha tena yale mapepo akiwa amebebesha pepo lenye nguvu zaidi ambalo lina uwezo wa kushindana na wewe. Kwa hiyo lazima kwa namna yoyote ile, ile vita haitabakia pale ulipoanzia, bali itaongezeka na itapanuka, kwa sababu imeshashirikisha watu wengine ambao mwanzo hawakuwepo. Ndio maana vita hiyo lazima itakuwa ni kali sana na ni kubwa sana. Na ni lazima uelewe kwamba vita inapokuwa kubwa, na wewe usinyamaze, usiishie hapo, na wewe ongeza zaidi maombi na maombi zaidi. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Unapozidi kuomba zaidi, vita yao itazidi kunyong'onyea. Sababu ya pili, vita yako inapozidi kuwa kali wakati umefunga na kuomba, fahamu kwamba ushindi wako unakaribia. Namba mbili, ushindi wako upo karibu kukutokea, au ushindi wako unakuwa karibu kutokea. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 9. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote, magari yote ya Farao na askari zake wenyewe kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ukisoma hapa utaelewa kitu kimoja. Wana wa Israeli walishakuwa tayari wameondoka kule, wamesema tunaenda kumwabudu Mungu. Hata Farao pia akawaambia tumewaruhusu, nendeni mkamwabudu huyo Mungu wenu. Inamaanisha wanaenda kuomba katika milima ya Bwana. Lakini kumbe wakati ule Farao akakusanya jeshi lote, farasi wote, wanajeshi wote, silaha zote, wakawa wanawafuata wana wa Israeli kwa nyuma. Sasa wana wa Israeli wamefika mahali mbele, wanaona kuna bahari, pembeni wanaona kuna milima, hakuna njia tena ya kutoka wala kuepuka wala kukimbia. Alafu nyuma wanasikia kishindo cha jeshi kubwa linakuja. Yaani inamaanisha ulimwengu wa giza, ulimwengu wa Farao umeshatangaza vita ambayo ni kubwa sana, ya kwamba hakuna mtu atasalia katika Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wana wa Israeli walikuwa wameshamshinda Farao kwa mapigo 10, na ushindi wao ulikuwa tayari, kwa sababu wameshashika njia, wanauendea ushindi katika nchi ya asali na maziwa walioahidiwa babu zao. Kwa hiyo ushindi ulikuwa uko mbeleni huko kwenye bahari iliko, huko wanakoelekea ndiko mahali ambako Mungu alikuwa amewaahidia nchi yenye asali na maziwa. Sasa mtu yeyote anayeomba, hauwezi ukaombea kitu ambacho sio kizuri. Kila ombi tunapeleka kwa Mungu huwa ni ombi jema. Unaombea ndoa, unaombea biashara, unaombea kazi, unaombea uchumi, ila kwa kadri unavyoona sasa yale matokeo ya kufanikiwa kwako yako mbioni kabisa. Kwa adui anachofanya ni kwamba ahakikishe wewe haufiki huko, maana ukifika huko unamrudishia Mungu utukufu. Kwa yeye huja kwa nyuma au utangulia mbele yako, ili mradi aje ablock njia zako, akunyong'onyeshe ushindwe kuendelea kuomba, kwa sababu anajua kwa kadri unavyozidi kumsihi Mungu, kwa kadri unavyozidi kumtafuta Mungu, anafahamu kabisa lazima utafanikiwa. Na sheria ya Bwana imesema atawapa haki wale wamwombao usiku na mchana. Kwa anafahamu ukiendelea kuomba lazima utafanikiwa hayo unayoomba. Adui sasa yeye huleta vita ikawa kubwa, na nikueleze kabisa uelewe wazi, na nikueleze kabisa bayana na nikueleze kabisa bayana ili ufahamu. Unaweza ukawa umeingia kufunga, umemwambia Mungu leo nataka nifunge tatu kavu. Wakati unaingia kuomba siku ya kwanza tu unaimaliza vizuri, vikwazo vinakuwa vingi sana, ila siku ya pili anaweza katokea mtu akaja akakukwaza sana, yani akakukosea pakubwa sana, ili mradi tu ile amani yako iondoke, usiendelee kufunga. Sasa ukishaipoteza tu ile amani, amani kishaondoka kwako, yale maombi hautayatimiliza, na usipoyatimiliza hayo maombi, kile ulichokusudia kujibiwa na Mungu kwa majira yale hakitatokea kwako. Sasa hii pia ni mbinu ambayo adui hutumia. Mbinu hii amekuwa akiwazuia watu wengi sana ambao ni waombaji, ni wafungaji. Unaombea ndoa yako, ndo kwanza unaanza kuombea tu ndoa yako, anarudi mwenzako kalewa kabisa, chakali, anafika na kutukana, anaongea makejeli, matusi, ili mradi tu wewe uishiwe nguvu, ushindwe kutimiza kile Mungu ambacho alikusudia kwa ajili ya ndoa yako. Naomba kwa mtu yeyote ambaye wewe unafahamu mtaji wako wewe ni kupiga magoti kuomba na kufunga. Unapoona vita inaongezeka, vita inakuwa kubwa, vita inakuwa kali, usiache kufocus mahali ulipokuwa una focus. Yaani usipepese jicho pembeni, wewe jicho lako liendee pale ambapo ulikuwa umekusudia. Na nimeona watu wengi wakiishiwa nguvu katika kufunga na kuomba. Yaani hakikisha nguvu yako inazidi kuongezeka. Lenga pale ulipolenga. Kwa kadri unavyofanya hivyo, unazidi kumshinda adui na hizi hila zake alizoziinua. Alafu utaona yale matokeo ya kimungu sasa yanaanza kuthibitika kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu ambaye tunafunga na kuomba kwa jina lake. Ninaomba sana waombaji msiishiwe nguvu. Unapoona vita inazidi kuwa kali, elewa kabisa ushindi uko mbele yako. Wana wa Israeli walipomshinda Farao, Farao akateketea na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Sio kwamba vita ndio iliisha. Tunaona tena wanapambana vita, wanafika wanapigana na Waamalek, wanafika wanapigana na Yeriko, wanafika wanapigana na sehemu nyingi sana, vita nyingi sana. Lakini chote kwa yote hawakuacha kufocus katika nchi ya asali na maziwa. Labda nikuachie swali wewe, baada ya hizo vita zote za wana wa Israeli, je, hawakuilithi ile nchi walioahidiwa na Bwana Mungu wao? Kama jibu ni ndio, walilithi, basi endelea kumtumainia Bwana katika kuomba kwako na mngojee Bwana atajibu haja ya maombi yako. Barikiwa sana. Ni mimi Nabii wa Ndoto. Kama unahitaji kujifunza zaidi, una maombi yoyote yale, una mgonjwa, magonjwa yaliyoshindikana, unaweza ukanitafuta ili tusaidizane kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.